Za kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza ye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi naitwa Margaret Epa. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Nilikuwa nimekaa na struggle nikashuhudie nisishuhudie, lakini nikakumbuka kuna kalisti karefu sana ninachomwamini Mungu afanye kabla ya mwisho wa mwaka. Roho Mtakatifu akaniambia ukitaka hichi kicheko kiendelee, hata hilo nenda ukalishuhudia. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu. Tulikuwa tunapitia changamoto kidogo kwenye biashara. Ninayo kampuni ambayo Mungu aliniamini kuisimamia, ni kampuni ya delivery. Sasa leseni yetu tunapata mamlaka ya mawasiliano TCRA, na ikawa imeisha kama miezi miwili nafikiri imeisha. Na tukawa tunafikiria sasa, okay, tukaenda kuchukua, unajua serikalini sasa hizi unalipa kwa control number. Tukachukua control number. Mwezi uliopita biashara haikuwa nzuri sana, tukakosa ile hela ya kulipia leseni mpaka control number ika expire. Lakini kulikuwa kuna wateja ambao tunawadai miezi mitatu, ambayo hiyo hela ya hao wateja tunaowadai tungeweza kulipia leseni, tukalipa na vitu vingine vya ofisi na bado hela ikabaki. Kwa hiyo ikawa inanisumbua, kwa nini tuna hela sehemu bado tunashindwa kufanya? Kwa wiki iliyopita baba aliita watu hapa kwa ajili ya, I think kuna dada alishuhudia kwamba alikaa na tatizo miaka 5. Akasema watu ambao wamekaa na matatizo muda mrefu waje. Nikasema mimi nilikuwa nafanya ushering hapa, nilikuwa tunawasaidia watu. Lakini ndani yangu nikasema, you know what? Sijakaa na hili tatizo kwa mwaka. Nimekaa nalo miezi 3, lakini hata hii miezi 3 ni mingi, kwa hiyo nitasimama. Wakati baba anamalizia hapa, nikamkimbilia, alikuwa anataka kurudi madhabahuni, nikamwambia hapana baba, na mimi naomba uniwekee mikono. Akaniwekea mikono na nikawa nimerudi pale, nikawa kuna vitu nimeandika kwenye karatasi yangu. Wakati wa kusifu nikawa na ile karatasi yangu na sifu hapa mbele, niko na ile karatasi yangu. Napenda kumshukuru Mungu kwamba Jumatatu wale watu walitupigia wakasema wanaingiza fedha, na
Yes. Makofi, makofi, makofi.
kweli Jumanne hela ikawa imeingia, na Jumatano tukalipa leseni na Mungu amefanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mwezi huu wa kicheko. Bwana ametufanyia kicheko na najua hajamaliza na sisi. Haleluya.
Yes.